الملك القدوس، وصلاته وسلامه على حبيبه المختار تاج العروس، وعلى آله وصحبه بهم ترتاح كل النفوس. وبعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينهم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola alotukusanya pahala ambapo ni bora sisi kukusanyika. Tumekusanyika kwa ajili ya kusherehekea sunna kubwa katika sunna za Sayyidina Muhammad, sunna ambayo mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama asema mwenye kuikataa sunna kama hiyo si katika mimi. Annikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Imekurubia nikah kuwa si sunna, ni faradhi. Na naam, nikaha wanazuoni watuambia kuna kwa mtu kuwa ni faradhi nikah, kwa mwingine kuwa ni sunna, na kwa mwingine ni makuruhu. Yule ambaye kwamba hawezi kujiziwilia lazima apate kukidhi matamanio yake, shahawa zake, ni lazima aoe, kwake yeye ni wajibu kuoa. Yule ambaye kwamba aweza kujiziwilia, asitamani, asiwe na shahawa, basi ni sunna kwake yeye kuoa. Yule ambaye kwamba hana kabisa hayo matamanio, kwake yeye ni karaha, kwa sababu lengo la kuoa ni matamanio yako uyapeleke katika halali. Mola Subhanahu wa Ta'ala, aya niliyoisoma kwa ufupi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza mambo matatu. Dhakara Allah Subhanahu wa Ta'ala fi hadhihi al-aya al-umur al-thalatha al-asasiyya haula amri au sha'ni nikah. Mwenyezi Mungu amezungumza mambo matatu ambayo ni mambo ya msingi katika kujenga jengo la nikah. Ndoa msingi wake ni haya mambo matatu. Malengo makubwa ya kuoa ni haya malengo matatu, ambao mambo mawili yameshirikanishwa hapa. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia mambo mawili yapatikanwa kwa mke na mume, na jambo moja lapatikanwa kwa mke peke yake. Mola atuambia Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na aya zake na dalili zake na ishara zake, kwa kuwa yeye yuko ni kuumba kwa ajili yenu nyinyi kutokana na nafsi zenu wanawake. Azwaj. Azwaj ni wale tunaowaoa. Litaskunu ilaiha, hili hapa mukhtassa bizauja, hili limehusishwa kwa mwanamke. Mwanamume ili apate utulivu. Asakan, asakan bimaana almaskan, asakan bimaana sukun, asakan bimaana sakina. Sakan masdari yake ni asukun, masdari yake ni asakina, masdari yake weza kutia masdari mimi ni maskan. Kwa hivyo mume lazima kupata raha ya kuoa ni apate mambo matatu kama haya yote kwa mwanamke. Apate utulivu, Apate maskan, pahala ambapo kwamba yeye atakaa, na apate pumbao, kwa sababu asakan, ulama wasema kullu ma sakanta ilayhi wastaanasta bi. Asakan ni kile jambo kwamba wewe ukiliendea utapata utulivu na utapumbaa kwa ajili yake. Kwa hivyo asakan hapa imehusishwa kwa mwanamke. Kwa nini kuhusishwa kwa mwanamke? Kwa sababu mwanamume amepewa jukumu kubwa. Mwanamume ana jukumu kubwa la kutoka nje kufanya kazi, la kusimamia majukumu ya ule mke. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ule mume akitoka katika kupata shida zake, kupata taabu zake, apate utulivu akiingia nyumbani. Kisha wajaala bainahum mawadda warahma. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia yapatikane kwa wote wawili. Mke awe na mawadda kwa mume na mume awe na mawadda kwa mke. Mke awe na rahma kwa mume na mume awe na rahma kwa mke. Haya mambo matatu, hadhihi al-umur au al-khisal al-thalatha hiya al-asasiya libinai an-nikah. Kwa kujenga jengo la nikah, mambo matatu kama haya yakipatikana litasimama jengo la nikah. Inshallah taala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie walioana ambao kwamba hawa wanafunzi wetu na watoto wetu ambao kwamba na ni walimu wamesomesha wengi hapa, inshallah Mwenyezi Mungu ajalie nikah iwe nikah mubarak. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe amewakusanya kwa khairi, kwa baraka, kwa neema, awape dhuria tayyiba. Na wale ambao kwamba hawajaoa wana malengo, wana mania kuoa, inshallah Mwenyezi Mungu nao awafanyie tashil, waoe, mke apate mume saliha na mume apate mke saliha. Inshallah taala Mwenyezi Mungu atujalie alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa afwa.